Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa kwanza kwa mwaka 2022, Jumanne tulivu kabisa, nikikuangazia gazeti pekee ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii. Na gazeti ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii ni gazeti la Sports Extra. Gazeti la Sports Extra, gazeti ambalo limetrend kwa siku ya leo Jumanne, ambalo limeambatanisha habari za michezo sambamba na habari za burudani. Habari kubwa inasema hivi: Aucho atupa kombora Simba. Mchezaji wa Kiganda anayecheza ndani ya klabu Young African kama kiungo mkabaji atupa kombora ndani ya Simba. Kutaka kujua habari hiyo kiundani zaidi, unaweza ukachukua gazeti la Sport Extra Jumanne kuweza kupata kurasa za ndani. Imeelezea zaidi ni kipi alichokifanya Khalid Aucho dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Habari nyingine inasema hivi: Sakho apewa mzigo mzito Simba aonywa, kwamba Pop Othman Sakho amepewa onyo ndani ya Simba na abebeshwa mzigo mzito, na picha inaonekana akiwa na Clatous Chota Chama mara baada ya Mwamba Lusaka kurejea, wamebadilishana jezi. Jezi aliyokuwa akivaa siku kadha wa kadha zilizopita, jezi namba 17 mgongoni, sasa imerejea kwa fundi Clatous Chota Chama, na yeye anachukua jezi iliyoachwa na Ibrahim Ajibu aliyetimkia upande wa Azam, jezi namba 10. Sasa habari inasemekana kwamba Sakho amepewa mzigo mzito Simba na aonywa. Lakini pia biriani endelee, michezo ya AFCON itaendelea. Lakini pia habari nyingine kubwa inasema hivi: Chiko kufuru tupu Yanga. Chiko ushindi ni kufuru tupu ndani ya klabu ya Yanga. Ni usajili mpya mchezaji anayefahamika kwa jina la Chiko Ushindi wa Kubenza. Yes, amesajiliwa Yanga akitokea TP Mazembe ya DR Congo. Mbrazili wa Yanga aahidi makubwa. Yes, Mbrazili ambaye alikuwa upande wa Simba na sasa amerejea upande wa Yanga. Inadaiwa kwamba ameahidi mambo makubwa, so tusubiri kuyaona hayo makubwa ambayo yataweza kutoka kwake. Baada ya kupigwa penalty janga kubwa Simba. Simba unaambia kwamba baada ya kupigwa siku ya jana dhidi ya Mbeya City, penalty imekuwa ni janga kubwa, na tukiangalia wameshakosa zaidi ya mikwaju mitano ya penalty na akiwa wamepata mikwaju miwili tu ya penalty. Msimu huu wamepata penalty 7, 2 wamepata, 5 wamekosa. So naweza nikasema ni janga kubwa sana. Unaambia kwamba Mukoko akataa milioni 400 na mshahara mnono. Mukoko Tonombe amekataa ofa ya milioni 400 na mshahara mnono. Simba yatajwa kumbakisha da. Yes, Simba Sports Club imetajwa hadi sasa kumbakisha sijui Mukoko Tonombe ndani ya Dar es Salaam. Hilo ndo gazeti la Sports Extra Jumanne nyingine tulivu kabisa, gazeti ambalo linakupatia habari za michezo sambamba na habari za burudani. Kupitia gazeti hili utakuwa na maoni yapi? Kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.